Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Soko litasababisha ushindani utasababisha kushuka kwa bei. Ushindani ndio utasababisha kushuka kwa bei siku ya mwisho, lakini ndio maana tunafanya monitoring, kwa sababu uzuri bei za mbolea zinafahamika duniani, gharama associated zinafahamika, na tunajua kabisa kwamba nikitaka kupeleka mbolea Kalambo ni gharama zipi zinaanzia bandarini mpaka kule Kalambo. Kwa hiyo pamoja na kushindana, lakini serikali hii itakuwa ni eyes on hands off. Tunaangalia sawa. Hauwezi kusema kwamba nauza NPK au nauza CAN 200,000, tutakushangaa wakati tunajua kabisa kwamba hiyo sio bei sahihi ya wakati huo. Kwa hiyo ushindani utakuwepo, lakini serikali tutakuwa tunaangalia, lakini hatutoruhusu kutokea kwa gap kwamba mbolea ikosekane kabisa. Ndio maana tumekaa nao hapa. Mbolea tulionayo sasa hivi ndani ya nchi inatutosheleza, haituonyeshi mazingira ya kuwa na hofu ya asilimia kubwa, lakini ndio maana tunafanya monitoring na tumezitaka kampuni zote, kila mmoja atuambie Julai hii mpaka mwisho ataingiza tani ngapi, August tutapata tani ngapi, kila kampuni, kwa sababu sisi ndio tuna monitor, ili tuweze kuangalia slot ya mahitaji ya mwezi husika kama tunakuwa nayo kwa wakati. Ndio maana tunafanya intervention kwenye swala la usafiri. Kwa nataka niwahakikishie tu kwamba pamoja na hali ya dunia, lakini bado serikali na kuruhusu ushindani, lakini bado serikali tutafanya monitoring ili tuweze kuona mkulima siku ya mwisho hawezi kupata hasara. Why? Kwa sababu sekta hii ndio imeajiri Watanzania wengi. Na kama imeajiri Watanzania wengi, kuathirika kwa sekta ya kilimo maana yake tunaathiri Watanzania wengi, na hilo jambo hatutoruhusu kutokea. Swala la availability, hatujawahi kuwa na shortage ya kifo katika nchi yetu. Kwa hiyo sisi tuna confidence sana na traders wetu na wafanyabiashara wetu. Hatujawahi kuwa na jambo ambalo limetufikisha kuwa na wasiwasi nao kuhusu swala la competence. Nataka nikupe mfano wa bei zilivyoongezeka, na kwa kuwa uzuri wako hapa hapa unaweza kanisaidia. Mfano nikichukua bei ya wastani wa bei ya mwaka 2018, DAP ilikuwa dola 416 average, lakini leo iko zaidi ya 650. Sawa? Am I right? Yeah? Am I right? You're right. Yes. These are my numbers. Urea kutoka 359 leo iko 500 karibu na 60. CAN kutoka 274 mpaka 420. Am I right? Kwa hiyo hii ni trend, lakini sasa nataka nikupeni bei za Aprili, wastani wa bei za Aprili tu mwaka huu. Sawa? CAN ilikuwa 310. Mnaweza mkaona kwamba kwa kipindi cha miezi Aprili 21, lakini sasa hivi inakimbilia 400, 420 mpaka hapo. Kwa hiyo mnaweza mkaona trend inavyokwenda. Kwa hiyo kuna ongezeko la baadhi ya mbolea even 50% ya price imeongezeka. Kwa hiyo hii ndio hali ya dunia, na hizi ni bei za CIF rate, na wapeni za mpaka bandari ya wapi? Ya Dar es Salaam, the cost average trend. Kwa hiyo unaweza ukaona zilivyopanda. Tukienda kwa wakulima sasa, mfano kama mbolea kama DAP, nikikwambia bei ya Januari na mimi nakupa longest distance, sawa? Na kwenye computation ya bei tulikuwa tunaangalia wilaya ya Kagera kule inaitwa Karagwe na Rukwa wapi? Kalambo. Bei ilikuwa karibu shilingi 71,000, lakini sasa hivi imefika mpaka shilingi 100,000.
Urea imetoka 58,000 mpaka 87,000. Sasa mnaweza mkaona hili ongezeko. Sasa ongezeko hili lazima tujiulize swali kwamba CIF rate leo labda ya DAP, it can be how much? CIF at the Dar es Salaam port before the cost of handling. Inaweza ikafika shilingi ngapi? 2 shillings per bag. Huh? CIF $700 per ton. Per ton. So what will be the bag?
So the bag is
$35 CIF, which is over 70,000, close to 80,000, sio? Kwa hiyo leo kama hiyo bei ya 70,000, dola 35 at CIF rate, then you add up, ni karibu shilingi 80,000, si ndio? 70,000 na kitu. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba hiyo ndio ilikuwa bei ya DAP mwezi Januari kwa mkulima. Kwa hiyo ndio trend.
Sorry, Mheshimiwa Waziri, kidogo nimechanganya. Kwa hizi takwimu nimetamka.
At a CIF rate, cost insurance and freight, si ndio? Supplier labda anakushushia mpaka bandari ya Dar es Salaam.
Samahani waziri, hizo 400 inakuwa ni dola 400 au ilikuwa ni 420,000?
Dola 400, dola 400 kwa tani.
Dola 400.
Nitawarushia mmoja kati yenu, naweza nikamrushia kwenye WhatsApp hii Excel, au mnaweza mkazichukua kutoka kwa TFRA hapo. Sawa? Watawapeni hizi bei zote trend ili ziweze kuwasaidia muone.
Naitwa Mchaka natokea
Matokeo Nipashe.
Panya. Kama nimekusikia vizuri, umeelezea kwamba.
Haina maana kwamba kiwanda ni cha serikali, ni cha watu binafsi. Capacity, installed capacity ya Minjingu kwa mwezi ni tani 10,000. Hiyo ndio installed capacity. Sijui tumeelewa. Tumekaa nao, tumeongea nao. Sisi kama serikali tunawasaidia mambo mawili. Moja, tunawasaidia kwenye research and development, kwa sababu lazima ujue kwamba unapochukua mbolea kuipeleka shambani, iwe na uhusiano wa moja kwa moja na ardhi, iweze kuleta matokeo, kwa sababu uzuri mche mbegu unapoiweka ardhini inahitaji aina fulani ya nutrient ili iweze kukua mpaka siku fulani, iweze kufika siku fulani. Kwa hiyo tunawasaidia kwenye swala la research and development, na nia yetu expansion ya Minjingu iweze kufika angalau tani 20,000 kwa mwezi, ili kwa mwaka wakifanya production wao wana uwezo wa kuzalisha tani zaidi ya 240,000 kwa mwaka. Huo ndio mwelekeo wa serikali. Lakini kuna kiwanda kingine sasa hivi kinajengwa hapo Dodoma, kiko kwenye infant stage, ndio wameanza. Ni kiwanda ambacho kitakuwa kinatumia teknolojia zote mbili, organic na non-organic. Sawa? Tumeanza kuwasaidia kwenye swala la utafiti na ujenzi umeshaanza. Kwa nini tunafanya utafiti? Yaani tunawasaidia kwenye formulation kwamba mkitengeneza mbolea kwa ajili ya mahindi itumike Songwe, lazima iwe na nutrients za namna hii na sifa hizi. Hiyo ndio kazi ambayo serikali tunafanya. Kwa hiyo lengo letu Minjingu aweze kumeet standard zote, afike uzalishaji wa zaidi ya tani 200,000 kwa mwezi, kwa mwaka.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.